Kama ulivyosema Nuhu Mohamed El Abdi, wewe si ndio umeniambia?
Weke sawa, yes. Ndio, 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 Mauritania.
Si ndio huyo unamaanisha Mauritania? Yes, kama ndio huyo namfahamu. Nuhu Mohamed El Abdi ni beki ambaye anacheza kwenye klabu ya Nouadhibou, ndio klabu kubwa zaidi ndani ya Mauritania. Ninachofahamu kuhusu huyu mchezaji, Simba sio mara ya kwanza kumhitaji Nuhu El Abdi. Walimhitaji katika dirisha lililopita, dirisha kubwa, kwa maana kuelekea katika msimu huu wa 24 25. Ukiangalia project ya Simba kwa asilimia kubwa wamekuwa wakisajili wachezaji ambao wanafanana age, yani wachezaji wenye umri mdogo kwenye miaka 20 to 25 maybe 24 hapo. Huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaingia kwenye hiyo project yao, kwa maana ana umri wa miaka 24 kwa sasa. That time alikuwa na miaka 23, kwa sasa na miaka 24. Kwa hiyo ni dili ambayo ilikuwepo, nilisikia kutoka katika vyanzo mbalimbali vya kuaminika, lakini haikutokea. Yes, haikutokea. Baadaye wakaenda kumsajili Chamou Karaboue katika eneo la walinzi wa kati. Baadaye pia wakaja kumpata Abdurazak Hamza. Kwa hiyo nadhani dili itakuwa ilikufa kwenye mazingira hayo. Kwa hiyo sasa hivi kama wanarudi tena basi, na hapo ndo nakwenda kujibu na swali lako la msingi, ni beki mzuri Nuhu El Abdi. Yes, ni mlinzi ambaye ana height nzuri. Unajua taifa ambalo anatokea kwa maana Mauritania. Mauritania ni Afrika ya Magharibi. Magharibi ambako kunapakana pia na Afrika Kaskazini, kwa sababu ni nchi ambayo inaungana pia na Morocco pamoja na Algeria. Chini yake huko kuna Senegal. Lakini Mauritania nature yao, asilimia kubwa wachezaji wao ni warefu. Nadhani ni nature tu ya watu wa Mauritania, kwa sababu hata ukiangalia kwenye documentaries zao utaona wachezaji wao wengi warefu. Ukiangalia ile Murabitus, ile timu yao ya taifa ilikuwa inacheza kwenye AFCON, ulikuwa unaona wachezaji wengi wana vimo virefu. Kwa hiyo hiyo ni sample tu. Ndani ya kikosi cha Wydad kulikuwa kuna Boda Mahsin, kiungo huyu ambaye alikuwa captain pia wa national team na mwenyewe ana height ndefu. Ndani ya TP Mazembe kuna fullback ya kulia inaitwa Ibrahima Keita na mwenyewe pia ana hiyo height. Kwa hiyo huyu Nuhu El Abdi pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wana hiyo height nzuri, ana kimo kizuri ambacho ni faida kwa mlinzi wa kati. Ukipata mlinzi wa kati ambaye ana height nzuri, anakuwa na faida katika mazingira mawili. Mazingira ya kwanza, timu ikiwa haina mpira katika set pieces, yeye ana wastani mzuri wa kucheza mipira ya juu. Lakini eneo la pili, timu inaenda kushambulia kwenye set pieces, ana wastani mzuri wa kucheza mipira ya juu. So mipira ya juu ndio hiyo aerial balls, maanake mtu mwenye height ndefu inakuwa ni advantage. Kwa hiyo ni mlinzi mzuri, ni mlinzi ambaye yupo comfortable na mpira katika miguu yake, a ball player. Katika qualities za au techniques za mchezaji mzuri inabidi awe a ball player, yani mchezaji wa mpira. Huyu yupo comfortable, anaweza kuchukua mpira akaanzisha mashambulizi, ana uwezo wa kupiga long ranges kwa maana ya mipira mirefu, kwenda mbele kwa mawings labda, ushanifahamu. Ni mchezaji ambaye ana command, ana uwezo wa kuamrisha kutokana na umbile lake lilivyo. Sometimes kuwa kamanda uwanjani inategemea pia na morphology, yani namna ambavyo unaonekana inaweza katosha kuwa kiongozi ndani ya uwanja. Kwa hiyo kwa Nuhu El Abdi kwangu mimi ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye ana experience pia ndani yake, kwa sababu amecheza michuano mikubwa mingi kwa kuprove. Miongoni mwa nyota ambao aliipeleka Nouadhibou katika Champions League group stage ni msimu uliopita, Nouadhibou alikuwa kwenye group stage ya Champions League, alikuwa kwenye kundi moja sambamba na TP Mazembe, Mamelodi Sundowns, Nouadhibou na Pyramids ya Misri. Pyramids na Nouadhibou alishia group stage, Mazembe na Sundowns wakaenda hatua inayofuata. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye tayari ameshacheza group stage, manake naamini Simba anasajili wachezaji ambao wana experience pia na michuano ya kimataifa. Amecheza pia kwenye michuano ya AFCON akiwa na Mauritania, hii AFCON ya mwisho iliyofanyika Ivory Coast. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye unaona anatiki kwenye viboksi vingi ambavyo anajaribu kumpanga. Yeah, nadhani nimekuelezea kwa ukubwa zaidi.
Ndio. Mimi nataka uniambie kwa maana ya factor ile kama ambayo ulizungumzia wachezaji ambao wanatokea Msumbiji na Angola.
Yeah.
Vipi kwa Mauritania kwa maana ile kacha yao na wanapokuja labda kucheza hapa, maanake kuna ulizungumzia hiyo factors pia inaweza ikawa ni sababu ya mtu kufaulu ama kufeli.
Okay, unajua kwa kesi ya culture, utamaduni, swala la utamaduni lina mata, lakini ni miongoni mwa hoja dhaifu. Yaani ni hoja ambayo Kwenye scouting unaweza ukaiweka, lakini haina nguvu sana, haina mashiko sana hoja ya hiyo. Kwa mfano alikuja Carlinhos kutoka Angola. Unaweza ukaingia na doubt juu ya wachezaji hawa wa Lusi countries, yani mataifa yanayozungumza Kireno, lakini alikuja Miquissone kutoka Msumbiji na lenyewe ni Lusi country pia, taifa linalozungumza Kireno, na alifanikiwa Miquissone hapa, si ndio? Haimaanishi usite kwenda Angola kuchukua mchezaji mwingine kwa sababu Carlinhos alifeli, sawa. Ila ukienda katika scouting, miongoni mwa vitu ambavyo vinazingatiwa pamoja na huo utamaduni. Sasa kwa mfano kama kesi ya Mauritania. Mauritania ni taifa ambalo linapambana kuwa trusted, kuaminika. Linapambana kuaminika ili liweze kutoa wachezaji wengi, kwa sababu taifa lao limepitia changamoto nyingi sana ya kimazingira. Unajua Mauritania hadi nyasi za kuchezea mpira kwa maana hizi pitch ilikuwa hazioti kwa sababu ya hali ya ujangwa ambao wako nayo wenyewe kule, wapo kwenye jangwa, sio? Kulikuwa kuna changamoto pia hadi ya kiutawala kisiasa. Nchi ilikuwa inapitia changamoto hadi ya kutolewa wachezaji wao, walikuwa raia wao walikuwa wanapelekwa kufanya kazi mataifa yale ya Kiarabu, Morocco, sio Algeria. Wameshaenda sana kufanya kazi, yaani kama watumwa kwa lugha nyepesi. Kwa hiyo Mauritania game changer wao ni huyu Ahmed Yahya ambaye ndo federation president wa Mauritania. Yaani ndo kama game changer wa Mauritania. So Mauritania imefanyika kazi kubwa sana na FIFA wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha nchi ina stabilize katika masuala kadha wa kadha. Sawa? Sasa basi, sasa hivi Mauritania ndo inatoa wachezaji. Ndo mfano kama Bogda Mohsin ameenda kucheza Wydad Casablanca, yule akina Sidi wale walitoka ameenda kaskazini pia, Ibrahim Keita kaenda TP Mazembe, umeelewa? Kuna mmoja yuko Libya. Ukiangalia hawa wachezaji wanaotoka wa Mauritania, yuko Kadim Diao, fullback ya kushoto ya Al Hilal. Maana yake nini? Maana yake hawa wachezaji wa Mauritania kipindi hiki ndo wanaanza kutoka kwenye miaka hivi karibuni, ndo wanatoka. Wanavyofanya vizuri wanazidi kuaminiwa, watu wanaanza kuliangalia Mauritania kama soko. Mwanzo ilikuwa ngumu kuangalia Mauritania kama soko kwa sababu ilikuwa ni miongoni mwa mataifa dhaifu sana kimpira. Kwa hiyo ilikuwa haiaminiki. Lakini sasa hivi inaanza kutengeneza uaminifu wake kutokana na hizi kesi za kufanikiwa kwa hawa wachezaji akina Ibrahim Keita, akina Kadim Diao, unaanza sasa kuamini Mauritania wana talent. Mambo mengi yamebadilika kwa sasa, kwa hiyo tunaweza tukaenda kuchukua wachezaji. Kwa hiyo kwenda kumchukua mchezaji Mauritania sio kamari tena. Ni wachezaji ambao tayari wameshaanza kuprove na soko lao limeshaanza kuwa kubwa, na wachezaji wa Mauritania wanatoka wanaenda maeneo mengine.
Ndio Mzinga.
Yeah.
Kama taarifa ambazo hizi mimi nimezipata zimenifikia.
Ila umenistua ulioniambia Che Malone anamkata.
Yes, hapo ndo nataka niulize. Manake kumchukua huyu Nuhu El Abdi na kumwacha Che Malone, unadhani ni itakuwa labda ni ile ni move sahihi kwa klabu ya Simba ukilinganisha na malengo yao ambayo wamejipangia kufika mbali labda katika michuano ya kimataifa, especially hii ligi?